DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wa habari hizo, msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Ukraine imesema kuwa uamuzi wa Marekani wa kuiruhusu kutumia makombora yake ya masafa marefu kushambulia ndani ya Urusi unaweza kubadili mwelekeo wa vita. Viongozi wa G20 waliokusanyika nchini Brazil wametoa wito wa usitishwaji vita huko Gaza na Lebanon, huku wakihimiza amani nchini Ukraine. Na Urusi imepinga kwa kura ya turufu azimio la Umoja wa Mataifa la kusitisha mapigano nchini Sudan. Habari kamili. Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha amesema uamuzi wa rais wa Marekani Joe Biden wa kuiruhusu Ukraine kuishambulia Urusi kwa kutumia makombora ya masafa marefu yaliyotolewa na Marekani unaweza kuwa msukumo mkubwa kwa Kiev na unaweza pia kubadili mwelekeo wa vita. Waziri Sybiha amesisitiza kuwa kadri Ukraine inavyoweza kushambulia ndiyo vita vitakavyoweza kupungua. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amepongeza uamuzi huo wa Marekani na kusema ni hatua nzuri kabisa ya Washington. Naye kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema nchi yake haitochukua hatua kama hiyo. Urusi kwa upande wake imesema itajibu vikali ikiwa makombora hayo yatatumiwa kuishambulia ardhi yake, huku ikimlaumu rais wa Marekani Joe Biden kwamba hatua hiyo inalenga kuzidisha vita nchini Ukraine na kuchochea mvutano zaidi. Hayo yanajiri wakati hii leo Ukraine inaadhimisha siku 1000 tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi kamili nchini humo. Seoul. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amekutana hapo jana na waziri wa maliasili wa Urusi Alexander Kozlov katika ishara ya hivi punde ya kuimarika kwa mahusiano kati ya Pyongyang na Moscow. Wakati wa mkutano huo, Kim amesema kuna ulazima wa kutanua ushirikiano katika sekta ya biashara, sayansi na teknolojia kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa nchi hizo mbili. Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol amezitaka nchi hizo mbili kukomesha ushirikiano wao wa kijeshi ambao ameutaja kuwa haramu. Kwa upande wake, Pyongyang imekosoa ushirikiano wa pande tatu kati ya Korea Kusini, Marekani na Japan na kusema unasababisha hali ya mifarakano na makabiliano. Rio de Janeiro. Viongozi wa nchi zilizoendelea kiuchumi duniani G20 wametoa wito wa kusitishwa kabisa kwa mapigano katika ukanda wa Gaza na nchini Lebanon, sambamba na kuachiliwa kwa mateka na kuruhusu raia kurejea salama katika makazi yao. Aidha, viongozi hao waliokutana mjini Rio de Janeiro nchini Brazil wamesema katika taarifa yao ya pamoja kwamba wanahimiza mipango yote muhimu na yenye kujenga ambayo inaunga mkono amani ya kina, ya haki na ya kudumu nchini Ukraine. Tamko hilo linaeleza kuwa amani ya aina hiyo inapaswa kuendana na kanuni za Umoja wa Mataifa na kukuza mahusiano mema ya amani na kirafiki baina ya nchi jirani. Hayo yanajiri wakati vita vya Gaza, Lebanon na Ukraine vikiendelea kusababisha maafa makubwa. New York. Urusi imepinga kwa kura ya turufu azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lililotaka kusitishwa mara moja kwa uhasama nchini Sudan, ambako tangu Aprili mwaka jana kunaendelea vita kati ya majenerali wawili wanaohasimiana. Rasimu ya azimio hilo iliyoandaliwa na Uingereza na Sierra Leone ilikuwa imetoa wito kwa pande zote kusitisha mara moja uhasama na kuanza mazungumzo katika dhamira ya kufikiwa kwa makubaliano ya usitishwaji mapigano. Akiongoza kikao cha baraza hilo katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy ameutaja uamuzi huo wa Urusi kuwa ni fedheha. Hayo yanajiri huku mjumbe maalum wa Marekani kwa Sudan Tom Perriello akiwa amesafiri jana kuelekea Sudan na tayari amekutana na mkuu wa jeshi wa nchi hiyo Abdel Fattah al-Burhan. Ziara hiyo ya Perriello ni yenye lengo la kusaka amani pamoja na ongezeko la misaada kwa mamilioni ya Wasudan wenye uhitaji. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Port-au-Prince. Huduma ya Umoja wa Mataifa ya kutoa misaada ya kibinadamu kwa kutumia ndege itaanzisha upya safari zake nchini Haiti kesho Jumatano baada ya mapumziko ya wiki moja yaliyolenga kurekebisha masuala kadhaa ya kisheria na kiufundi. Hayo yameelezwa na shirika la mpango wa chakula duniani WFP ambalo husimamia harakati hizo. Umoja wa Mataifa ulisitisha Jumanne wiki iliyopita safari zake katika mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince, siku moja baada ya magenge ya wahalifu kushambulia kwa risasi ndege tatu za abiria na hivyo kupelekea mdhibiti wa usafiri wa anga wa Marekani kupiga marufuku kwa mashirika ya ndege ya nchi hiyo kuruka katika anga ya taifa hilo la Caribbean linalokumbwa na ghasia za magenge ya wahalifu. Hong Kong. Makumi ya wanaharakati mashuhuri huko Hong Kong wamehukumiwa hivi leo hadi miaka 10 jela katika kesi kubwa zaidi inayowahusisha na vitendo vya kuhatarisha usalama wa taifa. Washtakiwa hao wapatao 47 waliofunguliwa mashtaka mwaka 2021 walikuwa wakikabiliwa na kifungo cha maisha jela chini ya sheria kali iliyowekwa na Beijing na iliyokandamiza vuguvugu la kuunga mkono demokrasia ambalo lilijizolea umaarufu mkubwa. Washtakiwa 45 aidha walikiri shtaka la kula njama ya kufanya uasi au walipatikana na hatia na majaji watatu walioidhinishwa na serikali kuhusu mipango ya wanaharakati hao ya kuleta mabadiliko kupitia uchaguzi usio rasmi ambao ungeidhoofisha mamlaka ya serikali katika mji huo wa Hong Kong na kusababisha mgogoro wa kikatiba. Hata hivyo, washtakiwa wawili kati ya hao wameachiwa huru. Waangalizi wanasema kesi hiyo inaonyesha ni kiasi gani mamlaka inavyokandamiza upinzani na vyombo vya habari kufuatia maandamano makubwa dhidi ya serikali ya mwaka 2019. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.